Allahumma salli wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tayib. Hadithi la jana ile, yule kijana yule mtoto yule asema mwana sherehe aliposema Mtume sallallahu alhamdulillah alladhi anqadhahu minan nar, Mtume akamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amemwokoa yule mtoto na moto. Anasema alati, moto ambao lau mata ala kufri la dakhalaha, na angekufa vile vile na ukafiri wake na uyahudi wake angeingia na angekuwa ni wa milele. Fahamu? Sababu kafia ndani ukafiri, kafia ndani ukafiri. Mtoto ghulamu, kuna ihtimali kwamba hajabaleghe bado, ndio ghulamu, miaka 14 15, hapo hapo ghulamu, mtoto bado anakuwa mtoto. Ikiwa wazazi wake mmoja Muislamu mmoja si Muislamu, yule mtoto anamili, maana yake anakuondokea kuelekea upande ule mzazi aliye Muislamu, sawa awe baba au mama. Fahamu? Sasa akishakubaleghe pia ni Muislamu, aliyesema pia ni Muislamu, lakini akija kafanya jambo la kufuru atakuwa kishatoka ndani ya Uislamu, na bila min dhalika atakuwa murtadi. Sasa huyu wazee wake wote si Waislamu, kwa hivyo naye tama liwalidayhi, atakuwa ni mwenye kufuata wazazi wake wawili, hukumu yake ni kafiri. Ingawa kuna kauli kuhusu watoto wadogo wale makafiri wale, siku kiyama wengine wasema watafanywa mtihani wale, kama wale watu wa fitra. Watu wa fitra ni wale ambao kabla Mtume salam hajaletwa, kutoka na Mola Isa mpaka Mtume salam, wale wapo katika jahilia wale. Sasa wale watafanywa mtihani siku ya kiyama. Wengine ulama wanasema watapelekwa motoni, wengine wanasema atakuwa peponi hapa kwa sababu hapakuwa na mtume pale kati. Unafahamu? Sasa huyu mtoto huyu angekufa huyu angekuwa ni mtu motoni, na bila min dhalik, sababu wazee wake ni Mayahudi na yeye ni Myahudi. Na ajabu kubwa, Myahudi huyu baba yake alimwambia atii Abul Qasim, mtii Abul Qasim. Yani basi rehema ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataka kumrahamu mtoto. Alafu na Yahudi kama huyu kakubali mwanawe amtii Mtume sana kwamba aingie ndani ya Uislamu, sio kuingia ndani ya chama au timu tu za mpira. Ni itikadi ambazo wametofautiana kwa kweli Waislamu na Mayahudi. Kila mmoja anasema mimi ndiye na dini haki ya Kiislamu, lakini vipi huyu baba kakubali amtii Abul Qasim, kalainika tena bila tabu yote. Sasa yeye vipi huyu bwana huyu kasilimu hakusilimu, hatujui habari yake. Na sherehe huko hakuna habari yote. Mungu ajalie awe amesilimu, maana ni jambo ambalo la kufurahisha moyo, lakini la huzunisha. Vipi kukubali mwanawe asilimu amtii Mtume sallam, kisha yeye abaki? Jambo ambalo ndio leo tunasema mtu kaingia yeye ndani ya Uislamu, mzee wake hajaingia, naumiza roho mambo yake. Au huyu kaingia na Uislamu, huyu hajaingia na Uislamu. Kwa sababu masahaba walioingia ndani ya Uislamu wote wote ni Sayyidina Abubakar, babake, mamake, mkewe, watoto wake wote wamesilimu. Kwa hivyo ilikuwa neema kubwa Mwenyezi Mungu kamneemesha kweli kweli sana Abubakar. Kuna wengine wamesilimu wao wazee wao hawajasilimu, kama Ikrima bin Abi Jahal kasilimu yeye, Abu Jahal hajasilimu. Kama yule mwingine mtoto wa mkubwa wa wanafiki Abdullah bin Ubay bin Salul, mtoto wake msahau jina lake, babake mkubwa wa wanafiki. Tazama mtu anaumia vipi roho yake, mtena mkubwa wa wanafiki babake. Siku alokufa akamwambia Mtume salam, Na kuomba unipe kanzu yako iwe ndio kafani yake, unipe kanzu yako iwe kanzu. Sasa utajiuliza na Mtume sallam amemkubalia, na yule ni adui Allah wa adui Rasul wa adui almu'minin, lakini Mtume alimkubalia. Alafu ina maana gani hii kanzu hii mpaka Mtume akamkubalia? Alafu nini imempelekea kumwambia Mtume naomba kanzu yako? Na jitu lile ni mnafiki, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, chini huko kwenye moto, basi wao chemba chini huko pamoja na Iblis wa junudi wa Firauni wa Qarun wa Haman, chini huko kwenye moto mnafiki. Sasa yule ni mkubwa wa wanafiki, alafu kamwombea babake nani huyo mwanaye ambaye alikuwa kasilimu, amwomba Mtume salam, mimi nipe na kuomba nipe kanzu nimvishe mama, na akamkubalia. Na Mwenyezi Mungu kamkataza Mtume salam, wala tusalli ala ahadin mata, alikuwa amekufa nje ya Uislamu, usimsalii, maana yake usimwombee dua, sio kwamba kusimama kumsalia kama salatu janaza, usimwombee dua kabisa, lakini ile kukubali. Na hii kanzu ina faida gani? Kanzu ya Mtume, kila kitu cha Mtume kina faida, hakuna kitu kisicho na faida, kila kitu cha Mtume kina faida. Ndio maana sababu kuomba. Sasa nini anajua Mwenyezi Mungu nini itakupatikana afueni yake, ingine sababu ni mtoto. Yaani Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu mwingine kwa sababu ya mtu mwingine. Kama wale ndugu wawili, mmoja anaenda kushtaki kwa Mtume sana, huyu ndugu yangu kajibweteka tu, mimi ndio naenda kuchuma, ndio namlisha na hivi na nini. Akaona nani patahukumia pale, ambapo hapana shekhi, na wewe shika shoka hilo, ingia mbugani katafuta kuni, au nenda chukua wanyama pahala, nenda wanyama wengi ukachunge. Akaambia, kwani huruzuki wewe ila sababu ni huyu ndugu yako unamwona kakaa nyumbani, kitu unachokiona una kipato utakuja kumlisha, basi ujue sababu ni yeye huyu. Unaona kuna mambo na kama hayo mambo ya riziki, na katika maghfira pia inakuja kama hivyo. Kuna mtu anasamehewa sababu ni mtu mwingine, kama yule mwanamke aliyeambiwa na mumewe, usitoke ndani ya nyumba yangu mpaka nirudi vitani. Alikwenda vitani kwa jihadi. Kaja habari yule mwanamke anaambiwa babako anaumwa. Kapeleka habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema lakini mume wangu ananiambia usitoke. Akamwambia atii zaujak, atii zaujak, mtii mumeo. Kaja habari baba amekufa, akamwambia atii zaujak, mtii mumeo, usitoke. Kisha kaja habari yule bwana akarudi vitani, akaambiwa yule mwanamke kwamba baba yako amesamehewa sababu ni wewe kumtii mumeo kukaa ndani ya nyumba. Ufahamu? Kwa hivyo inakuja mwingine sababu mtu mwingine kupata mwingine kwingine, kama ule msemo unasema, anasema fasadi qaumin inda akharina fawaidu, kuharibikiwa kwa watu wengine wakadhurika, kwa watu wengine kitokea tokea kama hilo, kwa wao inakuwa ndio faida. Korona ile imekuja, watu na ulimwengu mzima umetikiswa, watu wanadhurika, lakini kuna watu walipata msimu ule ulikuwa ni ghanima kwao, ile korona ilikawa fawaidi kwao, na wakawa naomba sasa ile korona ibaki vile vile. Umeona mbaya. Kwa hivyo nataka tufahamu mambo haya yalivyo, vitu haviendi kwa akili yetu, vitu vinakwenda kinyume na akili zetu zilivyo. Binadamu akiwa ana akili kweli kweli. Sasa huyu mtoto huyu Mwenyezi Mungu kamrehemu, na huyu baba huyu Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua namna gani atamhukumu, hata kumwambia mwanawe atii Abul Qasim. Mfahamu eh? Haya, au anqadhahu Allahu minan nari, yani al-kufra likaunihi sababu, au Mwenyezi Mungu amemwokoa na moto sababu, yani ile kufru ile ambayo ni sababu mtu aingie motoni. Au min al-amri alladhi, au jambo ambalo yaulu linapelekea man aqama bihi, aliosimama na jambo kama hilo, ilaiha, kuelekea kwenye ule moto. Wa hadha minhu sallallahu alaihi wasallam shukrun ala ma halla bidhalika alkhadim min ni'mati alislam, na hii ndio kupatikana shukuru, kushukuru Mtume sallam juu ya lile lilomshukia yule mtumishi wake ambaye ni mtoto yule, kutokana na neema za Kiislamu, neema ya Kiislamu ile kusilimu, allati nalaha, ambayo neema hiyo ameipata yule mtoto bisababi nadharihi alayhi salatu wasalam, kwa sababu ya kuangalia kwake Mtume, kumwangalia yule Mtume. Alipomwangalia tu basi lilimpata jicho la rehma na nuru ya Mtume sallam, akasilimu yule mtoto kwa jicho la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, anasema warawaina, na tumepokea Fi sahihai Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili za Imam Bukhari na Muslim. Anil Musayyibi, inatokana na huyu Al-Musayyib. Musayyib ibn Huzn. Tazama hili jina limetiwa shekel. Haya, anil Musayyib ibn Huzn walidi Sa'id ibn al-Musayyib, huyu ni baba wa huyu Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib huyu ni tabi katika waliopokea waliokutana na masahaba. Huyu Sa'id ibn al-Musayyib, hili jina babake anaitwa al-Musayyib, yeye ina kasiri na shadda, na yeye hakubali liitwa al-Musayyabi, linakuwa na maana nyingine, nimesahau. Kwa hiyo mustalah hadith katika Tadrib Rawi, nafikiri nimeandika pale, anamwapiza mtu atakaye kuita jina la Said ibn al-Musayyabi. Huyu ni Said ibn al-Musayyib, ibn al-Musayyib, yeye ina shadda na kasri. Haya, radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awe radhi yeye na babake Saidi na babake Musayyib. Qal, amesema huyu al-Musayyib, hadarat Aba Talib alwafatu, yalimhudhuria Abu Talib kifo, mauti. Abu Talib ulifika wakati wa kumshukia mauti. Abu Talib ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufa baba yake Mtume sallam, Mtume alilelewa na babu yake Bwana Abdul Muttalib. Bwana Muttalib alipoona kwamba yuko safarini, akamuhusia mwanaye Abu Talib. Abu Talib huyu ndugu na baba yake Mtume sallam, baba mmoja mama mmoja, akhawani ashaqiqani, ndugu wawili, baba mmoja mama mmoja. Akamuhusia, bwana, mlee huyu mtoto wa mwanangu, au ni mtoto wa ndugu yako. Akapokea wasia vizuri, akawa anamlea, anamtanguliza mbele, anahakikisha mwanawe anakula, anahakikisha kilala analala naye ubavuni kuliko watoto wake, yani kamfadhilisha kuliko watoto wake kina Sayyidina Ali bin Abi Talib, kina Uqail, Aqil, kina Jaafar, wote hao watoto wa Abu Talib. Akawa naye Mtume anamchunga kikweli kweli, kama tulivyoeleza Makureshi walikuwa mwisho wamefika kukwambia tupe mtoto wako tumuue, tukupe mwanetu huyu wewe umlee. Basi huyu alikaa naye akawa amemfadhilisha kwa kujua kwamba huyu atakuwa na jambo kubwa, na akiona yale mambo ambayo alama za kudhihiri kwamba huyu atakuwa ni mtume huyu. Kwa hivyo alikuwa akimchunga na akimheshimu na akimtanguliza kwa mambo yote. Na wakati watu ukisoma sera katika Khulasa Nurul Yaqin ya Sheikh Omar bin Abdul Jabbar al-Indonesi, utakuta ndani mle andika, ikifika wakati wa kula Mtume sallam, wale wenzake wale kila mmoja mambo watoto ya matonge anakimbilia watu, yeye anakula kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu alichomgawia. Kama kawaida kupata tonge moja, tonge mbili, tonge tatu, hakuna ile akimbilia kimbilia mtu kila moja tonge, mambo ya kitoto. Yeye alikuwa hanayo hayo Mtume sallam tokea utotoni kwake. Kwa hivyo huyu ami yake huyu ilipomzukia haya wafati, ilipokuja kumzukia sasa anataka kufa, ndio anasema lamma hadarat Aba Talib alwafat, alipomhudhuria huyo Abu Talib mauti, kufa, jaahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam alimjia huyo ami yake. Faqala, Mtume sallam akasema, ya amme, ami yangu wewe. Tazama, akamwita ya amme, ami yangu. Maadamu ni ami yako mwite ami tu, akiwa mkubwa akiwa mdogo. Kule Lamu Alhabib Saleh alikuwa na mwanawe, nafikiri jina yake anaitwa Mwana Fatima yule, rahimahullah, rahimahumullah. Lakini huyu alikuwa na watoto wa kakake ambao Alhabib Ahmad Badawi. Alhabib Ahmad Badawi kazaa watoto wengine wakubwa kuliko huyu mtoto Habib Saleh, kama Alhabib Ali Said Ali Badawi na Sharifuddin baada yake, kisha nafikiri akafuatia yule Maalim Taiba. Sasa Maalim Taiba nafikiri yeye na huyu shangazi mtoto, sijui nani mkubwa, amesema nafikiri shangazi mtoto, lakini hao wengine hao ni wakubwa hao wawili hao. Sasa ndo hapa anamuita shangazi mtoto kwa sababu ni mdogo, lakini wanamuita shangazi vile vile, wanamuita shangazi. Shangazi ndio heshima. Mjomba wako hata ikiwa mtoto, wewe kuwa mkubwa fika mpaka miaka 7 ndio mjomba wako. Ami yako wewe kuwa una umri miaka mtangulia, unaweza kuwa mjukuu. Ami yako lazima umuite ami.
Kama huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hakuna yote anaweza kufanana naye, wala hakuna mtu mwenye haki juu yake. Lakini anamwita ami yake ya ammi, akumuita sijui babake Ali au akumuita sijui Abu Talib, ya ammi. Hii pia ni katika adabu tunafundishwa na Mtume sana. Kuna watu hawezi mambo haya, hawezi hasa ndani ya nafsi zao hawezi. Ami yako huyu mwite ami, hawezi. Mjomba wako mwite mjomba, hawezi, anaona amedhalilika. Shangazi yako mwite shangazi, hawezi tena, atamwita kwa jina la idhlali, kudharau. Khalo yako huyu, Mtume sana anasema alkhalatu bimanzilati al-um, khala mama ule ndugu mamako ule, sawa ndugu mamako ni mkubwa au yeye ni mkubwa, huyo ni khala, inaitwa khalo. Sema khalo, lakini nasema hivyo khalati khalati bimanzilati al-ummi. Mtume anasema alkhalatu bimanzilati, huyu khala ni kwa katika daraja kama ni mama, hajakuzaa tu basi. Kwa hivyo hawa wazee hawa na ndugu wa wazee wako ni wazee wako. Kujiona ukajiona kwamba wewe umekuwa mkubwa, au ukaona wewe una nafasi, ukaona mimi sifai kumwita shangazi huyu, sifai kumwita khalo, sifai kumwita ami, sifai kumwita mjomba, utadhalilika. Udhaliliki bwana, ndio utapata cheo. Wewe ukimwita yule anasikia raha, ndio Mungu naye atakuinua. Unamwita jina lake kavukavu. Kwa sababu gani? Mwite mtu mjomba, mwite mjomba, ami mwite ami, shangazi mwite shangazi, khalo mwite khalo, babu mwite babu, babake baba anataka kumwita babu yake, mamake mama, anataka kumwita bibi yake, mwite babu, mwite bibi, anasikia raha ule babu, unamwita babu, bibi anaitwa bibi. Sasa ndio tabia nzuri. Sasa Mtume sana mwita ya ami, qul la ilaha illa Allah. Mtume sana mwambia Bwana Abu Talib ami yake, sema la ilaha illa Allah. Mtihani kubwa. Allahumma salli. Wa dhakara alhadithi bitulihi, huyu Al-Musayyib akihitaji hadithi kwa urefu ilivyo humu ndani ya matni haikutajwa kwa urefu. Qultu, anasema Imam Nawawi, fayambaghi rahimahullah, anasema Imam Nawawi, fayambaghi, basi inatakikana liaidi dhimmiyi,
Anayekwenda kumtizama kumkagua, jana tumeambiwa kwa kumwamkua, ndio hiyo kwenda kumwangalia, kumwangalia.
Liaidi dhimmi, huyu na ni dhimmi, kwa mtu anataka kumwangalia huyu dhimmi, an yuraghibahu fil islam,
amraghibishe aingie ndani ya Uislamu, ampendezeshe, sema la ilaha illa Allah.
Wayubayinu lahu mahasinahu,
tena amdhihirishie, ambainishie yeye yale mema yake alionayo, au
ule wema ule Uislamu. Wayahuthuhu alayhi,
na amhimize, sema la ilaha illa Allah. Ataokoka pakubwa akija akaitamka hiyo, sema la ilaha illa Allah.
Wayuharridhuhu, na amsongeze, maanake amuhimize, ala muajalatihi, juu ya kumfanyia ilaji. Muajalatihi hii sio ilaji nimeandika sehemu kwamba ndo muajala. Haya, nasema hii nini maanake hii? Kwa nini nasema yuharridhu ala muajalatihi? Naam, labda
kufanya naye haraka afanye,
ahimize, manake yuharridhu, amuhimize ala muajalati, kufanyana naye haraka,
kabla an yasira, kabla ya kuwa huyu jamaa huyu alikuwa amehudhuriwa na mauti
kama hivyo, ila hali, akaja akawa kufikia hali la yanfauhu, haitomnufaisha yeye, fiha, ndani ya hali kama hiyo,
taubatuhu, tauba yake haitomnufaisha.
Wa in daa lahu, hata kimwombee daa, naam, wa in daa lahu,
Na anasema na maneno mengine,
wa in daa lahu, na atakapomwombea yeye, daa bil hidayati
wa nahwiha, atamwombea dua ya uongofu. Ewe Mwenyezi Mungu mhidi huyu, ewe Mwenyezi Mungu muongoe.
Wanahwi na mfano, muokoe ya Rabbi huyo. Hiyo kwa Kiswahili anajua Kiarabu atasema kwa Kiarabu, anajua Kihindi atasema kwa Kihindi, anajua Kizungu atasema kwa Kizungu. Lakini hivyo kwa njia amtaki aongoke, muongoe ya Rabbi. Ukimuongoa huyu sasa hivi ukishaongoka, ukishasalimika kaokoka huyu. Naam. Kamalizia hivyo Imamu Nawawi rahimahullah. Huyu Al-Musayyib bifathi al-bay bifathi al-ya, anasema bifathi al-ya'i ala al-mashhuri, ilikuwa mashhuri fafanya hivyo. Waqila bikasriha wa huwa qawlu ahli al-Madina, na hii ndio kauli ahli Madina. Na huyo aloniambia mimi nilikuwa nasoma Tadribu Rawi kwake, ni katika watu ambao walikuwa ni watu waliochukua elimu ya hadithi Madina. Said Abdullah bin Said Saleh Baabudi hafidhahullah, mimi tumesomana miaka mingi. Huyu katika watu walikuwa akisomesha kwenye madarasa ya Al-Habib Zaid bin Ibrahim bin Ismail hafidhahullah. Akanambia huyu Said bin Musayyib, hawa ndio watu Madina, ndio wanazijua hadithi vizuri watu Madina. Hata wanafunzi kutoka Madina someshwa hadithi, wasomeshwa hadithi kisawasawa, wanajua mambo mengi ya hadithi kufuatana na taaluma ya hadithi wanajua. Kwa hivyo huyu mwenye kitabu hii Futuhat Rabbania, huyu Muhammad Siddiq Muhammad Ali Al-Allani Al-Bakari As-Siddiqi, huyu katika dhuria sana Baba Siddiq rahimahullah, anasema hili neno Al-Musayyibi linatamkwa kwa fatha, Al-Musayya ala al-mashhur, anasema ndio mashuhuri hivyo. Waqila, na pamesema bikasriha Al-Musayyib, wa huwa qawlu ahli al-Madina, ndio kauli ya watu wa Madina. Watu wa Madina ndio wanajua vizuri zaidi mambo haya katika kupokea hadithi. Wa kana Said yakrahu fathaha, unasikia maneno hayo. Huyu Said mwenyewe anachukia baba yake kuitwa Al-Musayyabi, bali Said ibn al-Musayyibi, sawa. Wa huzni wa hazni, anasema bi fathi al-muhmala, amesema huyu al-Musayyib ni hazn, wa sukuni za hazn, akhiruhu nun, mwisho kuna nun. Ibn Abi Wahab al-Qurashi, Mqurashi al-Makhzumi al-Makki, ni mtu wa Makka. Qala fi Rawd aslama huwa wa abuhu Hazn yawm al-Fath. Huyu Al-Musayyibi na babake ambaye tumesema Al-Musayyib bin nani? Ibn Abi Wahab, yeye na babake wamesilimu siku ya fathi ya Makka, ilipogombolewa Makka ile. Wa huwa qawlu Mus'ab, na hiyo ndio kauli ya Mus'ab. Alafu qala al-musannif al-Imam Nawawi anasema fi tahdhibi, kitabu chake Tahdhib al-Asma, anasema huwa huyu Al-Musayyibi wa abuhu, na babake ambaye ndio Abi Wahab ambaye Hazni huyo anaitwa sahabiyani, hawa ni masahaba wawili. Hajara ila al-Madina, wamegura kutoka Maka kwenda Madina. Wa kana al-Musayyibu mimman bayaa bai'at Ridwan. Al-Musayyib baba Said ibn Musayyib, huyo ali katika waliopeana ahadi na Mtume katika ile bai'atu Ridwan, peana ahadi naye alikuwepo tahta shajarati, chini ya mjiti hapo, chini ya mti. Fi qawli, katika kauli. Wa qala Mus'ab la yakhtalifu ashabuna anna al-Musayyiba wa abahu min muslimat al-Fath, katika wale walioslimu ya Fath hakuna ikhtilafu yote. Qala Abu Ahmad al-Askari rahimahumullah, ahsibu Mus'aban wa hum wahima lianna al-Musayyib hadara bi'at ar-Ridwan wa shahida al-Yarmouk. Asema huyu Mus'ab huyu amedhania bi anna al-Musayyib, kwamba Musayyib hadhara bi'at ar-Ridwan wa shahida al-Yarmouk, kwamba kahudhuria katika vita vya Yarmouk. Wahima maki kama amedhania. Rawa lahu ruya lahu an Rasul sallam sab'ata ahadith. Musayyib imepokelewa kwake yeye, kapokea hadithi kutoka Mtume sallam hadithi saba. Bukhari na Muslim wamepokea hadithi mbili katika hadithi hizo saba. Wamfarada al-Bukhari bi wahidi, Imam Bukhari kapokea hadithi yake moja kivyake peke yake, kinyume na Imam Muslim rahimahumullah. Wa huwa rawi hadithi wafati Abi Talib, na ndio hadithi ndio rawi wa hadithi ya kifo cha bwana Abu Talib. Tayib.
Aliposema lama hadarat Aba Talib alwafatu, ilipomhudhuria huyu Abu Talib kufa, yani almuradu bihi qarabat wafatu, imekurubia kufa kwake. Wa hadarat dalailuha, na zimedhihiri dalili zake. Wadhalika qabla almuayanati wanaz'i, kabla kumtokea ile mauti na kutolewa kule roho. Idh law kana hinaidhi lama nafahu aliman, kwani lao ingekuwa imefika tena roho inatoka hivi, hapo imani haisaidii, imani haisaidii. Lakini sisi waumini Mwenyezi Mungu katupa nafasi kubwa, inna Allaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir, anakubali toba mja wake muda ile roho haikufika hapa kwenye, iko kwenye kifua, iko kwenye mabega, iko tumboni, roho inatoka chini nyawe. Kitu gani roho? Hakuna anayejua roho. Mwenyezi Mungu anasema wa ruhu ma akhbara anha alkitaba falumsiku maqala anha adaba. Roho Mtume sallam hajatolea habari kuisimulia roho ni kitu fulani. Kwa hivyo tujizuilie na kuizungumza hiyo roho adaba, kwa sababu kuchunga adabu. Mtume mwenyewe hakusema vipi tena sisi tuzungumze, lakini kuna wanazuoni wameizungumza bana, watu wa elimu wamezungumza roho ni kitu kadhaa, ili mradi wana elimu wenyewe ambiwa, hawazungumzi tu kwa hawa zao, kwa elimu. Basi kwani ikija roho ikishafika wakati huu imefika kwenye kilinda, kwenye koo hapa, haisaidii imani wakati huu, kama mambo ya Firauni. Liqauli ta'ala walaysat at-taubatu, Mwenyezi Mungu anasema na Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaysat at-taubatu, haikuwa hii tauba, lilladhina ya'maluna sayiati, kwa wale ambao wanafanya maovu, hata idha hadhara ahadahumul maut, mpaka itakapomhudhuria mmoja wao mauti, qala, akasema kwa inni tubtu al'an, hakika yangu mimi nimetubia hivi sasa. Hapo basi Mungu akubali toba wakati huo. Kwa sababu ni mauti ishamhudhuria, anaona anakwenda, anasema mimi tubtu al'an, mauti ishafika wakati wake. Lakini Mtume akatuambia muda roho haijafika kwenye hapa kwenye gharghara, Mungu anakubali toba yake. Naam, wayadullu, ndani ya sheria inasema inajulisha ala annahu qabla almuayanati ma mujawabatuhu linabii sallallahu alayhi wasallam ma kuffari Quraish, kulikuwa kuna kujibizana kwake mtu kabla kushukiwa na ile toba, kuna ile kushukiwa na wale mauti, kulikuwa kuna kujibizana kwake yeye bwana Abu Talib na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa maa kufari Quraish, na pale pale pia kuna makufari wa Quraish wapo pale. Bali fanya kuna kizaazaa kikubwa kuhusu habari ya bwana huyu. Qala al-Qadhi Iyad, Qadhi Iyad anasema rahimahullah, waqad ra'aytu ba'd al-mutakallimin ala al-hadith ja'ala al-hudur huna ala haqiqati al-ihtidar, nimeona baadhi ya wenye kusema juu ya hadithi kwamba kujalia kukuhudhuria kwa mauti huna ala haqiqati al-ihtidar, kwamba mauti yalimshukia ilikuwa yashakurubia. Lianna nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallam rajaa biqauli dhalika hina idhin, alitarajia kauli ya ami yake Abu Talib wakati huo aitoe kauli ya kusema la ilaha illa Allah. Sawa. Antanalahu rahma, ili mpate rehma bibarakati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-qadhi, Qadhi Iyad amesema rahimahullah, wa hadha laysa bisahihin lima qaddamnahu, haya yaliyotangulia yote hayo sio sahihi. Wa Abu Talib, na huyo Abu Talib ismuhu Abdu Manaf, wa kanat wafatuhu qabla alhijrati biqalilin, ilikuwa kufa kwake kabla hijra kwa muda mchache. Mwaka alikufa huyu ndio mwaka alikufa bwana Khadija radhiallahu anha. Mtume akaita mwaka wa huzuni, kwa msiba mkubwa ulimpata Mtume sallam, kufiwa na ami yake ambaye ndio nguzo yake, alikuwa na akimhami na fujo la Makureshi, na huyu bwana Khadija radhiallahu anha ndio alikuwa akimhami Makureshi kumheshimu Bi Khadija, ndio alikuwa akimtazama kwa mali yake, na ndio alomzalia watoto wake, na ndio alomwamini mwanzo. Mata Abu Talib, basi amekufa Abu Talib. Wali Rasulillah sallallahu alayhi wasallam 49 sana, Mtume sallam alikuwa na miaka 49, wa 8 ashhur, na miezi 8, wa 11 yawma, na siku 11, zote zimethibitiwa. Watufiyat Khadija, Amekufa mwana Khadija radhiallahu anha, ummul mu'minina, huyu mama waumini radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu ni radhi. Baada dhalika, baada ya hapo, bi thalathati ayyam, siku tatu tu zimepita. Kafa Abu Talib, zimepita siku tatu akafa mwana Khadija radhiallahu anha. Dhakara al-musannif, al-Imam Nawawi ametaja maneno haya fi sharh Muslim, katika sharh ya Muslim. Wa dhakara fihi fawaida baqi al-hadith, akataja ndani yake faida ya hadithi iliyobakia. Qawluhu qabla an yasira ila halati la tanfahu fiha tawbatuhu, kabla ya kufikia katika hali ambayo haitomnufaisha yeye toba katika hali kama hiyo. Wa hiya halatu almuanati wan nasi, ile hali ambayo na roho inatoka, alafu mtu aseme tubtu al'an, au aseme ashhadu an la ilaha illa Allah, au aseme la ilaha illa Allah, na kutamka ile la ilaha illa Allah inakubalika. Unaona Mtume kule alimwambia yule mtoto Myahudi, akamwambia sema ashhadu an la ilaha, sema la ilaha illa Allah, kwa sababu Mtume sana anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye alikuwa mwisho wakati wake mwisho neno lake la mwisho akatamka la ilaha illa Allah ataingia peponi. Ndio yule mtoto yule Kiyahudi akatamka la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atupe kauli athibitishe, ifika wakati wetu tuweze kuitamka. Qawluhu wa in daa lahu daa lahu bil hidayah, mtu kama huyu alikuwa si Muislamu na una haja naye asilimu, kimwambia yote haya, basi kama unataka kumwombea dua muombee, Mwenyezi Mungu muhidi huyu, muokoe, muokoe huyu. Aidha daa almuslim lidhimmi, Muislamu akimwombea kafiri dhimmi alladhi ada, amekwenda kumtazama katika hali ya ugonjwa, daa lahu bilhidayati liliman, amwombee uongofu, aingie ndani ya imani. Kuna watu hata wa Kristo isipokuwa tumekaa nao kwa uzuri, nasema jirani yangu tunasikilizana bwana, kienda yuko hospitali, muombe dua, Mungu akuhidi wewe, Mungu akuoneshe nuru ya Uislamu, athibitishe ndani ya moyo wako, afungue kifua chako ujue haki. Na kisha kuwepo katika hali tete ataitikia amini huyo. Umefahamu? Watu wengine mtu akishikwa anaumwa anatikiswa, anaona anachungulia safari, anaona kisha Mungu anampa ujambo, akipata ujambo anarudi vile vile na uovu wake. Lakini kwa hali kama ile, naambia Mwenyezi Mungu afungue kifua chako, atie nuru ya Uislamu, ujue haki ilipo. Basi nafikiri atainua mikono miwili na kichwa atainua, kisha kwa hali kama ile. Au nahwi au min at-tawfiq wa tanwiri al-batin bi nuri al-iman, amwambie kwa mfano kama hiyo, Mwenyezi Mungu ampe tawfiki huyu, amtie nuru ndani ya moyo wake huyu, aamini. Wala yadu lahu bil maghfira, lakini usimwombee msamaha, ewe Mwenyezi Mungu mghufurie huyu dhambi zake. Haiwezekani, si Muislamu, vipi unamwombea dua? Au ewe Mwenyezi Mungu mrehemu huyu, haiwezekani utumie lugha hiyo. Mfano si Muislamu, wewe sema Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, bali mwambie ewe Mwenyezi Mungu muhidi, Allahumma hdihi, namna hiyo. Wala yadu lahu bil maghfira war rahma, tumwombee wa nahwi, mfano kama hayo, liannahuma li ahli al-iman, maneno haya yanaombewa mtu aliyekuwa muumini, ana imani yake. Qala ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikishwa, na huyu mtu ni mushrik, huwezi kusema maneno kama haya. Waqala ta'ala wa rahmati wasi'at kulla shay, rehema yangu imekunjukia kila kitu. Fasaktubuha lilladhina yattaqun, taithibitisha hii, taiandika, taithibitisha kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo humu ndani bwana huyu kanyamaza kimya kuhusu habari za Abu Talib. Huyu Sheikh Muhammad bin Ali Allani Al-Bakri As-Siddiqi rahimahullah ndio mwenye sherehe ya Al-Adhkari, na yeye pia ndio mwenye sherehe ya Riyadhus Salihin. Vyote hivi ni vitabu vya Imam Nawawi, kavitilia sherehe ile kule kaita Dalilul Falihin, kule kataja bwana huyu kumzungumza kwamba katika yule mtu atakayepewa adhabu ndogo akhera, atawekewa kaa la moto, ubongo utatokota. Kamtaja kwamba ni Abu Talib ndio adhabu itampata huyu Sheikh Muhammad Allan As-Siddiqi Al-Bakri As-Siddiqi.
Muhammad bin Ali. Amtaja bwana mtu huyo mwenye adhabu hiyo ni huyu Abu Talib. Lakini huyu Abu Talib kuna wanazuoni wamejitokeza wametunga kitabu risala kwamba huyu amesilimu. Huyu Abu Talib amesilimu. Sasa sisi tunyamaze kimya, tunaomba iwe hivyo kwamba amesilimu, sababu ni mtu ambaye amekaa na Mtume salam kwa uzuri, kamlea, kamhami, kamlea kwa haki ya kumlea kwamba huyu ndiye atakuja kuwa ni mtume wa Mungu, na akayakubali yote aliyokuwa na Mtume salam. Kilichomfanya yeye asisilimu kwamba anajua akisilimu Makureishi atawapiga vita wote. Yeye kwa sababu Makureishi wakiwaheshimu wale ule ukoo wa Mtume salam, wale wazee wake wale ndio walikuwa wenye hadhi mbele ya Makureishi, sio kwamba na Abu Talib, bwana Abdul Muttalib na nyuma huko. Basi kwa Makureishi wazee wa Mtume ndio walikuwa kutangulizwa mbele. Sasa akaona kwamba mimi nikisilimu itakuwa tabu, hawa wataleta fujo sana. Sasa hii ni hukumu yake hii, tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu awe amesilimu kweli, awe amesilimu kwa ithibati za hao wanazuoni waliotunga risala, lakini haitakuwa vyema tukae kwamba hakusilimu bwana huyu, lakini kuna mtu akumsilimisha. Si kitu chote. Kuna watu waliotokea na ujasiri kuwazungumza mpaka wazee wa Mtume sana, babake na mamake, kwamba hawakusilimu bwana kabisa, ni watu wa motoni. Wewe unahukumu kana nani? Halafu hawa ikiwa wamesilimu hawajakusilimu, wewe hakuna kifungo hata kimoja ndani ya Uislamu kilichokuambia lazima uhukumu wewe. Usipohukumu itakuwa itikadi yako haikusihi. Hakuna. Sasa kuna watu wengine wanajitafutia balaa. Huyu mtume Mwenyezi Mungu aachwe kama alivyo na wazee wake. Watu wasijaribu kuingia kwenye anga hizo kuzungumza, huyu hakusilimu, hukumu yake ni motoni tu, sitaki kubagua, wala sitaki kufanya nini. Unyamaze kimya, wala halitotudhuru wala hatutoulizwa kwa nini hamjakaa mjazungumza mambo haya kwamba wazee wake walisilimu. Hutaulizwa, hutaulizwa, hujamlani Ibilisi muda uhai wako wote. Siku ya Kiyama hutaulizwa kwa nini hujamlani huyu maluni, kalaaniwa huyu ndio sababu ya kutolewa mzee wenu nyinyi, baba yenu Adam katika pepo. Umekaa kimya umri wako wote hujamlani, sababu gani? Hutoulizwa. Imam Ghazali kataja na Bidayatul Hidayah. Fahamu eh? Kwa hiyo hiyo ndio hali ya huyu bwana, na sisi leo tutafikia hapo hapo, tusende mbele. Mbele hapo kuna hadithi kidogo, kuna maelezo fasuli ndefu. Kwa hivyo tufikie hapo hapo inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kama ilivyokuwa ametuhidi ndani ya Uislamu, atufishe ndani ya Uislamu sisi na kizazi chetu, asijakatoka mtu ndani ya Uislamu, sio sisi wala vizazi vyetu, asije tukapata habari tumetangulia mbele haki huko, mtu anaona mkanda duniani, mjukuu wake kitukuu chake katoka ndani ya Uislamu, wa hana raha mtu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na Uislamu. Yule mbebi mmoja yule alimwambia Mwenyezi Mungu, mbebi yule, kwamba Allahumma qad ataitana alislam min ghairi an nas'alaka, umetupa Uislamu sisi pasina kwamba sisi tumekuomba wewe. Basi akamwambia, akasema Allahumma, akamwambia basi fanas'aluka aljannata, akamwambia fanas'aluka aljannata, sema Allahumma inna nas'aluka, Allahumma a'taytana aljannata min ghairi a'taytana alislam, Allahumma a'taytana alislam, ewe Mwenyezi Mungu umetupa Uislamu min ghairi an nas'aluka, pasina kwamba sisi tulikuomba tupe Uislamu, tumezaliwa tumejikuta tumo ndani ya Uislamu. Fa'atina aljannata wa nahnu nas'aluka, basi tupe pepo na sisi huku tunakuomba, na filhali tunakuomba. Basi na sisi tunasema kama mbebi, mabebi wanafanya vituko kweli kweli. Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anasema tulikuwa tunapenda ikiwa tuko ndani ya mbele ya hadhara ya Mtume sallam, waje hawa mabebi hao. Wakija hawa mabebi hao kufanya vituko, yakatoka mambo ya faida kweli kweli, tukanufaika. Sasa huyu mbebi huyu, mtoto wa bebi aonekana wazembe wapumbavu, lakini kasema maneno mazito, Allahumma a'taitana al-islama min ghairi an nas'alaka, umetupa Uislamu basi na sisi kwamba tumekuomba, basi fa'atina aljannata, basi tupe pepo, wa nahnu nas'aluka, na filhali sisi ndio tunakuomba wewe.
Kwa hivyo na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu tuseme hivyo hivyo, Allahumma ataitana al-islama min ghairi an nas'alaka fa'atina al-jannata wa nahnu nas'aluka, tupe pepo na sisi tunakuomba. Amin. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.